Sasa ile listi ya mastaa wetu ambao walipendeza katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi bado inaendelea. Of course hatukuwamaliza mastaa wote, so hapa nimekuletea listi nyingine ya mastaa waliopendeza na tunaanza na Queen Masanja. Hivi ndivyo ambavyo aliweza kuwasili kule Dodoma. So mpaka zile casual dresses za kutembelea zilikuwa na rangi ya chama, rangi ya kijani. Lakini baada ya kufika sasa kule ambako kulifanyika huu mkutano, Queen Masanja alitokelezea na muonekano huo wa koti lake hilo mmeliona la Samia Suit Challenge. And of course ni moja kati ya vazi zuri sana linalowapendeza watu wengi, na mimi nilichopenda katika mkutano huu wa CCM imetusaidia kutuonesha jinsi ambavyo mastaa wetu wakivaa nguo za heshima wanapendeza sana. Hapa Queen akiwa na dada yetu hapa Lamata, wote wakiwa wamependeza katika mavazi ya heshima sana. Na hizi ni baadhi ya picha ambazo Queen Masanja ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na mastaa wengine wa Jua Kali ambao wamepiga nao picha. Huyu ni Madevu, nadhani mnamuelewa, lakini pia Dora hakubaki nyuma katika kuhakikisha anatokelezea vizuri zaidi katika huu mkutano wa CCM. Na ukumbuke kwamba kushiriki huu mkutano ni vizuri ukavaa rangi ya chama, so almost mastaa wote waliweza kuvaa rangi ya chama, mwenye kuvaa kijani, mwenye kuvaa njano, mwenye kumix, ili mradi tu uonekane umetokelezea bomba kabisa. Huyu ni Hamisa Mobetto guys. Yes, so hii ilikuwa ni kwa ajili ya Queen Masanja. Wacha tuende kwa msanii mwingine ambaye alipendeza, alipendeza mpaka alipendeza tena. Huyu hapa anaitwa Gordian Godliver. Yeye alivaa njano pamoja na nyeusi, lakini pia alivaa stocking pale chini ambayo hii kidogo ni nene, so ilifunika kabisa mguu wake, ni kama soksi, lakini muonekano wake mzima ndio ulikuwa huu hapa. And of course yeye hajataka kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yes, yeye hakutaka kuposti, hatujaona. Lakini kupitia Instagram ya Queen Masanja ameweza kupostiwa huko, na ndipo hapo sasa tukaona muonekano Gordian Godliver. Lakini pia Queen alitokelezea na muonekano mwingine huu hapa, ambapo yeye this time hakutaka magauni, hakutaka nini, aliamua tu kuvaa hizi suti ambazo zimeshirikishwa katika Samia Suit Challenge, suti ambazo zinafanana na suti ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akipenda kuzivaa. Lakini mastaa wengine wa Jua Kali pia waliweza kushiriki kikamilifu kabisa, na ukiangalia utaona jinsi ambavyo wamependeza na kuna clip nyingi sana walizifanya mastaa wa Jua Kali pamoja na comedians, walifanya clip nyingi sana kuhusiana na masuala ya chama.
Jumbe la mgambo limeshalia.
Huyo ni Uncle Zumo pamoja na Sofia, wote hawa ni washiriki wa tamthilia Jua Kali, na huu ndio ulikuwa muonekano wao. Nimependa sana gauni ya Sofia, very simple lakini ni nzuri na imempendeza kweli kweli. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa muonekano wa Sofia, lakini pia Uncle Zumo aliamua tu kuvaa t-shirt ya chama ya njano, basi akawa amemaliza hivyo. Lakini pia Sheikh Abdulrazak yeye alikuwa na fulana pia ya chama, hakutaka mambo mengi. Of course wanaume hawana mambo mengi na bado alipendeza tu. Lakini pia Golden Goliva alikuwa na muonekano mwingine tena wa nguo ya chama, yani nguo ya kijani ambayo umeweza kuona hapo. Hawa waliookoka wanavaaga kiheshima hivyo na tushawazoea hivyo. Of course huwezi kumkuta Golden Goliva na mavazi ya ajabu. Kwa upande wa Nandy, nadhani yeye tulishampitia tangu katika listi ambazo zimepita, na Nandy yeye vazi lake ndo lilikuwa hili hapa, kama mnavyoweza kuona hapo. Njaa ilimkamata kwelikweli, akaamua kwenda kwa Shilole, na kama mnavyojua Shishi amefungua mgahawa huko Dodoma, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa mastaa kuweza kufika hapo na kupata chakula. Pili wa Kitimtimu ama Gladness Kifaruka, yeye alivaa zake suti safi kabisa zote. Wote wawili tuliweza kuwafanyia review ya outfit zao jana. Lakini pia Love kutokea katika tamthilia Jua Kali, yeye alitokelezea hivyo, na kama mnavyojua Love bwana, kwenye swala la fashion waga atakagi masiara kabisa. Inapokuja swala la kupendeza, basi waga anahakikisha anavaa kitu ambacho kitamtoa kweli kweli. Na katika hii shughuli ama huu mkutano, yeye aliamua tu kuvaa zake shati hilo ambao unamuona nalo hapo pamoja na sketi yake jeans, akiwa na anaitwa nani? Jamani, huyu mwingine jina lake limenitoka kidogo, lakini wote wakiwa katika muonekano fulani hivi amazing. Bado tupo katika tamthilia ya Jua Kali, na huyu hapa anaitwa Judith ama Judy Actress kama hivyo ambavyo anafahamika katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye ameweza kushare na sisi baadhi ya pictures zake. Okay, wacha tupite katika ukurasa wake wa Instagram ili tuweze kuona jinsi ambavyo alipendeza mwenyewe. So yeye ameshare na sisi hizi picha zikimuonesha akiwa katika mkutano Akifuatilia ama akiendelea kufuatilia yaliyokuwa yakiendelea hapo. Alipata wasaa pia wa kufurahia, kudance na kuenjoy na mastaa wengine, lakini pia alikutana na Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia bwana ameshare na sisi video clip tofauti tofauti zikimuonesha yeye pamoja na mastaa wengine wa Jua Kali wakiwa wamependeza kweli kweli katika vazi hilo la chama. Huu ndio muonekano wake full kabisa, ameshare na sisi, ametupa 360 hapo kama mnavyoona, na mambo ni mazuri kweli kweli. Huyu msichana ni moja kati ya wasichana ambao wanajua sana kuvaa, wanapenda fashion, na ukiingia hata katika ukurasa wake wa Instagram utagundua kwamba ni moja kati ya wasichana ambao anajipenda, anajikubali sana na anazingatia sana brand yake. Yani huwezi kukuta ameposti vitu vya ajabu ajabu huko. Lakini pia huyo Palisa actress kutokea katika hiyo hiyo tamthilia ya Jua Kali pamoja na mdogo wake Maria, si mnaelewa mambo ya Jua Kali hayo. So wote walitokelezea na rangi ya kijani. Zingatia kijani, kumbuka ni masuala ya chama haya. So unapotoa tangazo lako, unaposhare content katika ukurasa wako Instagram kuhusiana na chama, basi ukitilia vazi la kijani unakuwa umetisha zaidi. So na wao wakawa wamezingatia hilo. So sijaona picha zao wakiwa Dodoma, inawezekana walienda lakini sikubahatika kuona picha zao, lakini mionekano yao ndio ilikuwa hiyo hapo. Lakini pia Mama Mawigi, mama yake Koi Mzungu, pamoja na washiriki wengine wa Cheka Tu, na wao pia waliweza kushiriki kikamilifu kabisa. Nyuma pale mnamuona kina Yusufu Mlela. Mastaa walikuwa ni wengi sana katika huu mkutano wa CCM, na kama mnavyoelewa mastaa wetu wengi wa Bongo wako katika hiki Chama cha Mapinduzi na waliweza kushiriki kikamilifu kabisa, lakini mionekano yao ndio tunayojadili hapa. So Mama Mawigi yeye pia aliamua kuvaa kitenge ambacho kimenakshiwa na nyeusi, rangi ya maziwa pamoja na kijani, na amependeza mwenyewe. Uzee mwisho chalinze wewe, mwendo wa filter. Dora yeye ameshare na sisi picha zake hizi hapa, achana nazo zile ambazo amepigwa na watu wengine wakaposti kwenye kurasa zao, lakini yeye picha ambazo ameshare na sisi ni hizi ambazo zinamuonesha akiwa katika vazi hilo. Mimi nimependa sana Dora, anajua sana kuvaa jamani. Yaani katika watu ambao naweza kusema wanajua kuvaa kuendana na matukio basi ni Dora. Mara nyingi ambapo tumekuwa tukimuona Dora katika shughuli mbalimbali, basi waga tuangushi kabisa inapokuja swala la mavazi. Na hili ndo lilikuwa vazi lake katika mkutano huo wa CCM, na hakuvaa moja tu, amevaa mavazi aina tofauti tofauti. Kuna nyingine tuliona ya njano, of course ndio aliopiga nayo picha na Gordian pale, hii hapa ehe. So hakutaka masihara kwa sababu mkutano ulikuwa ni wa siku mbili, kwa hiyo na yeye akawa ameandaa mavazi kwa ajili ya siku mbili, na nimependa mavazi yamekaa kiheshima. Natamani masta wetu wakitoka Dodoma wakirudi basi waendeleze mwendo huu huu wa kuvaa mavazi ya kujistiri, kwa sababu nimeona watu pia wamecomment kwamba wamependa jinsi ambavyo masta wetu wamejistiri katika mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi. Basi wangekuwa wanavaa hivi kila siku wangetisha kinoma noma. Asha Boko hakutaka kubaki nyuma kabisa, yani usifanye masihara. Sasa yeye amekwenda kuvaa kijora kabisa pamoja na mtandio wake kwa ajili ya kufanya igizo fupi kwa ajili ya swala la chama.
Kwanza nataka nikuambie kwamba watoto wangu wameshaenda shule na hii Januari unafuata nini kwangu na ile begi?
Ndugu yangu, umeshasahau au?
Kwamba
Umesahau bana Dodoma? Hmm?
kila
Umesahau bana?
Wajumbe, kumekucha, CCM oye! Jamani, ina ujumbe mzito kwenu kwa wajumbe wote wa CCM. Tunakutana Dodoma tarehe 18 na 19 mwezi huu wa kwanza, jadili mambo yetu ya msingi atakayoenda kuanzisha safari yetu ya ushindi. See you there.